Leo nataka niweze kukuonyesha bearish candlestick pattern, na hizi candlestick pattern tutazitumia katika price action strategy. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuzijua hizi candlestick pattern kwa sababu tutazitumia huko mbele. Ya kwanza ni hanging man. Hanging man ni kama mtu ananing'inia, ina muonekano kama huu hapo, kama unavyoona, hii ni hanging man. Na kwenye chati huwa inafanya soko liwe bearish kama unavyoona hapo. Hii hanging man. Hanging man ukiiona kwenye soko kama hivyo, kwa unajua soko lita fall, soko litashuka. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuzijua hizi candlestick pattern kama unataka kuweza kutrade kwa kuweza kutumia price action. Na hii huwa nasemaga, kwa mfano dalili ya mvua huwa inakuwa ni mawingu. Kwa ukiona wingu, possibility kubwa mvua kuweza kutokea. Kwa hiyo unavyokuwa unaiona hii candlestick pattern inakusaidia kuweza kukupa picha kamili ya mwelekeo wa soko. Alafu pattern ya pili, candlestick pattern ya pili ni shooting star. Sasa hii shooting star wengine huwa wanaiita ni, au ngoja tuiache. Hii shooting star ina muonekano kama huu hapa, kama unavyoona. Hii ni shooting star. Hii ni shooting star. Kwenye chati shooting star huwa inafanya soko liweze kushuka chini, soko liweze kwenda bearish kama unavyoona. Na hii shooting star tumeona iko na rangi mbili, kuna rangi nyekundu pamoja na kijani, inamaanisha bearish pamoja na bullish. Kwa hiyo zote zina sifa ya kufanya soko liweze kufall kama unavyoona hapa, na hiyo ni shooting star. Ya tatu ni bearish engulfing pattern. Hizi candlestick pattern zinakuwa mbili, lazima ziwe mbili, moja kubwa nyingine ndogo. Sasa engulfing ni kukizunguka kitu au kukificha. Kwa hiyo hii candlestick ndogo ambayo ni bullish huwa inakuwa inafichwa na bearish candlestick. Kwa hiyo hii bullish candlestick ikiwa inafichwa na hii bearish candlestick, tunasema hii ni bearish engulfing pattern. Kwa hiyo soko litakuwa limekuwa dominated na hii candlestick kubwa ambayo ni bearish. Kwa soko lita fall. Kwa soko lita fall endapo kama utaweza kuweza kuiona hii bearish engulfing pattern. Ukiangalia katika chati utaona hapo, umeona hiyo pattern, maana hii candlestick ndogo imeweza kuweza kufichwa na hii candlestick kubwa ambayo ni bearish. Kwa hiyo bullish candlestick imeweza kufichwa na hii bearish candlestick hapo, na umeona soko limeweza kuchukua momentum. Ukiangalia mfano wa pili hapo unaona candlestick ndogo imefichwa na hiyo kubwa. Pia kuna hii soko ya pili na yenyewe utaona candlestick ndogo imefichwa na hii candlestick kubwa. Kwa hiyo imefanya soko liende liweze kwenda katika hii downward direction. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuzifahamu hizi kama unataka kuweza kutrade price action. Pia ya nne ni evening star pattern. Evening star kama unavyoona lazima ziwe candlestick tatu. Mbili zinakuwa ni bullish, alafu hiyo moja inakuwa ni bearish. Kwa hiyo soko hapa tunasema limefail kuweza kuwa bullish na linaenda kuwa bearish. Kaangalia candlestick kwanza, ya pili soko likapoteza momentum. Kwa hiyo soko litachukua momentum ya hii candlestick mpya ambayo ni bearish. Katika chati huwa inaonekana kama hivi, kama unavyoona kwenye chati inaonekana kama hivyo. Kwa hiyo ukiiona hii evening star kama hapo at top kama unavyoona, kwa hiyo utaona soko lina fall. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuzifahamu hizi pattern kama unaweza kutrade price action. Hapa ni kesi soko likiingia kwenye supply zone, limeingia kwenye supply zone alafu likatengeneza hii evening star. Kwa hiyo wewe uta confirm moja kwa moja ile supply zone ni valid na utaweza kutengeneza kiwango kizuri cha pesa. Namba 5 ni three black crow.
Hii three black crow zinakuwa ni candlestick tatu zimeongozana na zinakuwa zina ni the same property. Ina maana kama ni bullish zinakuwa ni bullish, na kama ni bearish zinakuwa ni bearish. Kwa hiyo ukiangalia hapa hizi candlestick tatu zimeweza kuongozana, zote zina property ya kufanana fanana. Kwa hiyo utajua kuwa soko hapa litakuwa na mwelekeo wa direction ya kwenda down au soko litakuwa ni bearish. Kwa kama umeona hapa zimekuwa hizi candlestick tatu ambazo zimefanana hapo. Kwa umeona soko likaweza kuweza kuendelea downward kama hapo, kama unavyoona hapo, soko likaweza kuweza kuendelea downward hapo. Hii ni three black crow. Ukiangalia hii mfano wa pili, kuna hii three black crow hapo. Kwa hiyo imefanya soko liweze kwenda downward. Kwa hiyo limefanya soko liweze kwenda downward kama hivyo. Na hii ni three black crow. Kwa hiyo ni kuziweka tu kichwani hizi candlestick. Alafu nyingine ni bearish harami. Sasa hii bearish harami na zenyewe zinakuwa mbili. Hii huwa tunaifananisha na mama mjamzito na kile kiumbe kilichopo tumboni, inamaanisha hii candlestick ya pili, hii candlestick ndogo ndo kile kitoto kilichopo tumboni, na hii kubwa ni mama. Kwa hiyo always soko hapa linachukua characteristics ya hichi kitoto, ya hii ndogo. Kwa hiyo ukiona hii bearish harami, ili usisahau, chukua mfano wa mama mjamzito. Kwa hiyo yeye anasimama kama hii long candlestick na mtoto anasimama kama short candlestick. Kwa hiyo soko huwa linakuwa linachukua direction ya mtoto. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni hii hapo tunaita ni bearish harami. Umeona hapo bearish harami ilivyokuwa. Kwa imefanya soko liweze kwenda downward. Soko limekuwa ni bearish. Uwepo wa hii bearish harami pattern. Kwa kama una trade kwa support, kwa resistance, ukaona hii bearish harami imeweza kugusa resistance, kwa hiyo utaconfirm kuwa hapa soko limechukua direction ya kwenda downward. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuzifahamu hizi candlestick pattern kama unataka kuweza kufanya trading yako kwenda katika next level. Ni muhimu kuweza kuzifahamu hizi pattern. Na nyingine ni gravestone doji. Gravestone doji ina muonekano kama huu hapa ambao unauona hapo. Hiyo ni gravestone doji, ina muonekano kama huu ambao unauona hapo. Hii inaitwa ni gravestone doji, na kwenye chati inaonekana kama hivyo. Umeona hapo, hiyo ni gravestone doji na imetengeneza momentum ya kuweza kwenda down. Kama unavyoona, uwepo wa hii gravestone doji inatupa picha ya kuwa soko litaenda katika direction ipi. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuvijua vitu kama hivi ili uweze kuifanya trading yako iwe katika next level. Na hii price action ni strategy ambayo inaipita zile strategy zingine. Kwa hiyo price action ni uhalisia wa soko ndani ya muda huo huo, kwa sababu nyingine ni dark cloud cover. Dark cloud cover ina muonekano kama huu hapa. Always wanasema close should be more than 50%. Ili tuweze kuita kuwa hii ni dark cloud cover, ni lazima ile candlestick ya pili katika hizi ambazo zinafuatana iende ikajifunge zaidi ya nusu ya ile candlestick ya kwanza. Kwenye chart inaonekana kama hivyo hapo. Hii ni dark cloud cover. Candlestick ya pili ni lazima iweze kufunga nusu ya ile candlestick ya kwanza. Kwa hii tunaita ni dark cloud cover. Hii ni dark cloud cover. Ukiangalia hapo Hii candlestick ya pili imekuwa successful close ni more than 50 ya hii ya kwanza. Kwa hii tunaita ni dark cloud cover. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuzijua hizi candlestick pattern kwa nazo kichwani. Na nyingine ni tweezer top. Sasa hii tweezer top inamaanisha hii high inakuwa the same, ina maana inakuwa ina the same high. Tweezer top. Tweezer top hizi candlestick zinakuwa kama zimefuatana, zipo parallel. Zipo pale. Kwa kama zipo parallel inamaanisha hii high inakuwa ni sawa, inaita ni tweezer top. Kwa kama hizi high zimekuwa ni sawa, hii tunaita ni tweezer top. Kwa hiyo soko litaenda katika downward direction. Ni muhimu kuweza kuzifahamu hizi candlestick pattern ili kuweza kuongeza ufanisi zaidi katika trading zako. Na kumbuka hizi tunazitumia katika price action. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuzifahamu, ni muhimu kuwa nazo kichwani.